I don't know what to say.
Sijui niseme nini.
I don't know what to say.
Sijui niseme yapi.
I don't know what to say.
Sijui niseme yapi.
She has come out of the other legs,
Ametoka katika ile miguu mingine,
but these ones have become strong.
lakini hii imekuwa na nguvu.
She has come out of the other legs,
Ametoka katika ile miguu mingine,
but these ones have become strong and stiff.
lakini hii imekuwa na nguvu na migumu.
I surrender my life to you, Jesus. To you. I surrender all.
She has left these legs.
Ameachana na hii miguu.
Rudi kwangu, kuja tu.
Kuja tu.
But the weak legs,
Lakini miguu dhaifu,
the legs that were soft,
miguu ambayo ilikuwa nyororo,
soft, soft, soft,
ilikuwa nyororo laini,
ilikuwa weak,
ambayo ilikuwa dhaifu,
have become stiff and strong.
sasa imekuwa na nguvu na migumu,
And the metals have been removed
na chuma zimeondolewa,
that were used for strengthening the leg.
ambayo ilikuwa inatumika kutia nguvu hiyo miguu.
Now the legs are stiff and strong.
Sasa miguu ni migumu na ya nguvu,
The metals have been removed.
chuma zimeondolewa na anaweza kutembea.
And she can walk.
I surrender my life, Jesus. I surrender,
I surrender
I surrender my life, Jesus. I surrender.
My all I give to you.
I surrender my life.
Life, Jesus.
What?
Jina yangu ni Millicent Auma
Millicent Auma kutoka wapi?
kutoka madhabahu ya Suba Mbita Altar.
Millicent Auma from
Mbita altar.
Yeah.
Mbita Altar.
Nini imetendeka ukawacha hizi chuma ukakuja hapa?
Now tell me in 2 minutes what has happened that you left these metals and came here.
Nilikuwa nimesikia kama mguu mmoja imepata nguvu,
I felt like one leg has gained strength,
lakini moja ya left bado haina nguvu.
but the one for the left has not yet had strength.
Sasa nikaona tu nisimame nikuje huku mbele juu sioni haja ya kutembea na hizo chuma tena.
Then I said, let me come here. There's no need to use those metals again. Sasa
Hizi chuma they were for making your legs strong. These metals.
Yeah.
To make your legs strong, right?
hizi chuma zilikuwa za kutia nguvu miguu yako.
Na sikuwa naweza hata kukanyaga bila hizo vitu.
So,
Hata nilikuwa naenda kwa bafu, naenda tu kwa bafu alafu natoa tu kwa bafu ndio nikimaliza kuoga.
kumaliza?
Leo nimekanyaga chini. Amen.
Today I've stepped down, amen.
Amen. Ulikuwa unaenda kwa bafu. When you go to the restroom to shower, you had to go with them.
Naenda, yeah. Sikuwa naweza kuacha nyuma. Leo nimeziacha nyuma.
Amen. But tell me, niambie kitu kimoja.
Lakini niambie jambo moja.
You said you felt some strength entered your feet.
Ulisema ulihisi nguvu fulani zimeingia miguuni pako.
Nguvu zikaingia kwa mguu.
Mi nimesikia tu kama nimepata nguvu.
I just felt that I have gained strength.
On which leg?
Mguu upi?
Ya right leg.
So when you felt strength,
Ulipohisi nguvu.
saa hii tu uko, saa hii tu,
Right now there.
Sahi vile nilikuwa naomba naimba wimbo ya nini jada.
I surrender.
Ya hiyo.
Just now, the Lord is working here.
Sasa hivi Bwana amefanya kazi hapa.
Sijawahi kukanyaga chini, nimezaliwa hivyo.
Na leo,
Na leo nimetembea.
She has never stepped down.
kuja tuende.
She was born like that, but today she have walked.
Surrender all.
Surrender all to you, Jesus. I surrender all my life, Jesus.
Now, now, now.
Sasa
Even this one, the Lord is going to strengthen.
Hata hii Bwana anaenda kuitia nguvu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And so it shall be
Na hivyo ndivyo itakavyokuwa
according to the words of my tongue.
kulingana na maneno yangu ya kinywa.
And as you walk, you'll glorify Jesus.
Na unapotembea mtukuze Yesu.
Hey.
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 This is it.
Ndio hii.
Tembea tu upite. Usiguzeguze vitu, tembea tu.
Tembea tu upite.
Tuone kama umeponywa dhabiti. The Lord, the Lord.
Bwana, Bwana,
This is it.
ndio hii.
Ah, the other leg became healed and strengthened.
Mguu wa mwingine ukaponywa na ukatiwa nguvu.
Yeah? Oh, even, oh, she has shoes on.
Hata amevaa viatu.
Ah, come, come.
Njoo, njoo.
Wewe. These are the days we live in.
Hizi ndizo siku ambazo tunaishi, siku za utukufu wake na nguvu na upako,
The days of his glory and power and anointing. The days of holiness.
siku za utakatifu.
Mimi ndio naitwa Millicent Auma, yule ambaye aliponywa kwa mkutano wa Kaptembwa Nakuru 2014 December on 31st. Mpaka saa hii bado naweza tembea, nafanya kazi zangu kwa nyumba. Nilizaliwa nikiwa kiwete, mguu ilikuwa imekunjana hivi, mguu haingeweza kukua straight. Tokea hapo nilipelekwa upasuaji, nikafanyiwa upasuaji kwa mguu, nikawekewa plasta. Baada ya plasta nikapewa calipers, nikaanza kutumia calipers, nikatumia calipers after so many, so many years. Nikakuwa kiwete kwa 23 years. Hallelujah. Baada ya hiyo nikaolekwa tu nikiwa hivyo, tukakuja Mbita, kuja Mbita tukaingia kwa ministry ya Repentance and Holiness. Tukaenda kwa hiyo meeting ambaye Mungu aliniponya. Mungu aliniponya kabla nilikuwa siwezi chochote. Nilikuwa natumia, yani singeweza chochote bila hizo calipers, singeweza kufanya chochote. Hata nikitoa hizo calipers nikae mahali siwezi kutoka hapo, lazima nitolewe hapo. Yani hizo calipers ndio zilikuwa kama maisha yangu sana. Singeweza chochote hizo kufanya chochote bila calipers. Calipers na hizi crutches. Mguu ilikuwa straight kabisa. After hiyo operation mguu ilikuwa straight kabisa, haingeweza kukaa hivi. Sasa hivi vile unaona ninaweza kaa hivi, mguu haingeweza kukunjana. Mguu yangu haikukuwa na hii, singekuwa na hii mfupa ya ndani, ndio maana walisema mimi siwezi kutembea. Baada ya hii uponyaji nilikuta mguu inakunjana. Leo naweza kunja mguu, naweza piga magoti hata nikiomba mguu inakunjana juu. Unajua mguu ikiwa straight huwezi hata kukanyaga charani. Nilifunzwa na charani ya ile ya mkono juu mguu ilikuwa straight, mguu imejaa na machuma, siwezi kufanya chochote. Unaona hii mguu ilikuwa imekonda sana, hata ilikuwa black. Saa hii unaona hii mguu iko na afya. Haleluya. Na hii mguu leo inakanyaga charani, hata manguo naweza tengeneza, hata manguo za watoto wangu naweza fanya chochote without paying someone to do it for me. I can do it alone. Angalia hiyo nguo. Hiyo nguo hii mguu mbaya yenye ilikuwa mbaya, yenye ilikuwa imejaa na machuma, ndio imetengeneza hii nguo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu wa Ndabi.
Kwa yale amenitoa. Binadamu wa wengi angeweza kunitoa pale mavumbini, lakini Mungu wa nabii alipoingia kwa mkutano wa Kaptembwa Nakuru, alipoamurisha uponyaji, nikasimama nikaanza kutembea mpaka